Oparesheni ya kuwasaka wote waliohusika kwa njia moja au nyingine katika shambulio la kigaidi katika jumba la kibiashara la 14 Riverside imeshika kasi. Mshukiwa anayedaiwa kutoa bima ya magari yaliyotumiwa na magaidi hao amefikishwa mahakamani hii leo. Agnes Olo ameandaa taarifa hiyo kutoka mahakamani.
Shambulio la Januari 15 mwaka huu limewapa kibarua cha ziada na dharura polisi wa kupambana na ugaidi kuhakikisha kwa yeyote aliyehusika na lolote lile katika tukio hilo la kinyama anajipata kizimbani. Alhamisi hii polisi walimfikisha mahakamani ajenti wa kutoa bima za magari Zipporah Wambui Karanja anadaiwa kutoa bima za magari yaliyotumika na gaidi mkuu Salim Gichunge. Magari hayo mawili, moja likipatikana katika eneo la Mkasa, jingine nyumbani kwake Gichunge eneo la Mushadha katika kaunti ya Kiambu. Hata hivyo, Wambui amezuiliwa kwa siku 15 huku polisi wakiendeleza uchunguzi dhidi yake. Vilevile washukiwa wengine sita, miongoni mwao meneja wa benki ya Diamond Trust tawi la Eastleigh na mfanyabiashara mmoja anayedaiwa kumiliki maduka 52 ya M-Pesa watalala ndani kwa siku ya pili wakingoja kuwasilishwa tena mahakamani Ijumaa hii. Hakimu Martha Mutuku anatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu ombi la upande wa mashtaka kutaka siku 7 kujibu hati kiapo zao kabla ya uamuzi ya kuzuiliwa kwa muda zaidi. Wachunguzi kupitia upande wa mashtaka wameiomba mahakama siku 30 kuwazuia washukiwa hao ili kuendeleza uchunguzi kabambe dhidi yao.
We will not be pushed to rush. Everything has to be looked at.
Kufikia sasa washukiwa 17 wametiwa mbaroni katika operesheni hiyo ya kuwanasa wanaohusishwa na shambulio la kigaidi la jumba la kibiashara la 14 Riverside. Agnes Oloka Chola, runinga ya Citizen.